COVID-19 humu nchini ni kuwa idadi ya watu wanaoambukizwa virusi hivyo hapa nchini inazidi kupanda kwa kasi. Kwa mujibu wa takwimu kutoka mataifa mengine yaliyostawi kama vile Brazil, ongezeko hili linahitaji uwajibikaji wa kipekee upande wa serikali na wananchi. Je, Kenya imejiandaa vipi iwapo visa hivi vitapindukia uwezo wake? Fatma Bugu na taarifa kamili.
Miongoni mwa nchi zilizoathirika zaidi ni Brazil, ambapo imestawi kiuchumi zaidi ya Kenya. Lakini taifa hilo la Amerika ya Kusini linaonekana kulemewa na vifo kutokana na corona. Taswira halisi inajidhihirisha hapa, ambapo maelfu ya makaburi yamechimbwa kuwasitiri waliofariki. Humo nchini tuingie Mombasa, ambapo inasemekana baadhi ya makaburi ya kibinafsi yamezikwa watu zaidi ya 4, kwani nafasi hazitoshi.
Sasa wakati kama huu mgumu, mtu hutumia pale kwa nyanyake wa zamani, aje aniambie bana, kuna nyanyangu wa zamani enzi hizo, au ndugu yangu amezikwa hapo, au mamangu, nataka kutumia pale pale mahala.
Kawaida mwenzako akinyolewa ni wajibu chako kukitia maji. Kaunti zilizoathirika zaidi na janga la COVID-19 kama Nairobi na Mombasa zimeweka mikakati gani iwapo hali itazidi?
We are ready for the pandemic should anything happen. We have spaces that can accommodate at minimum around 500 just around the town's area. The one for Likoni, it's still basically new, which means it can accept more.
Masharti ya kuzingatiwa kwenye mazishi ya mfu wa corona yalikubaliwa shingo upande.
Hatutakubali mwenzetu azikwe hivyo kama hatujamwona, hatujatoa rambirambi zetu kama familia na marafiki.
Unasikia mtu akipita hapa anasema hao watu watamani watu wakufe. Hatutamani watu wakufe. Kama mambo kama itoka kama Brazil kule, wajua watu wa kule wanasaidiwa. Na hapa kwetu Kenya wajua hakuna kusaidiwa mtu, ubebana na mzigo wako mwenyewe.
Wananchi wana mtazamo gani kuhusiana na swala hili?
Kusema ukweli, sisi Kilifi naweza sema hatuna corona, manake hatujaiona.
Ni sauti za wenye shaka, lakini ukweli ni kwamba corona ipo na wanaotia shaka wanaishia kujuta. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.